Ishu ya Kibu Denis pale Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mpaka sasa hajawasili kambini, imeendelea kuibua taswira tofauti tofauti na watu wamekuwa na maoni pia tofauti tofauti. Mashabiki wamekuwa wakiuliza iko wapi Kibu Denis? Kumekuwa na minong'ono labda huenda amepata timu nyingine na mambo mengine kama hayo. Sasa nimeona mchambuzi nguli kabisa nchini Tanzania Edo Kumwembe, yeye ameposti na kusema kwamba anatafakari mashabiki na wanachama wanapaswa kujua mchezaji yuko wapi na anafanya nini, kisa wanalipa kodi kadi zao. Akasema wanalipia hapo, wananunua jezi, wanalipa viingilio, wao ndio roho ya uwepo wa klabu, wao ndio wanafanya ukubwa wa klabu. Wenzetu huwa wanasema kama mchezaji ana majeraha, ana kadi au ana ishu za kifamilia, lakini management ya mchezaji pia inapaswa kusema mchezaji yuko wapi, huku tunadhania kwamba kazi kubwa ya meneja ni kwenda kuzibana klabu katika mkataba mpya. Basi sio kweli, meneja anaweza kusema mchezaji ana ofa, amefiwa na mengineyo. Mashabiki tunawanyima haki nyingi za msingi, wanabakia na uvumi tu, alafu hao hao tunawaomba wajae uwanjani au wakanunua jezi. Wakitaka lao mnaficha, mkitaka yenu mnawafuata. Hichi ndicho alichokiposti na kukikomenti Edo Kumwembe juu ya sakata la Kibu Denis ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa yale ambayo yanaendelea hasa kwa mchezaji huyu ambaye hajawasili kambini mpaka leo. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment juu ya hichi ambacho amekisema mkongwe Edo Kumwembe juu ya sakata la Kibu Denga. Gift Macha alimjibu akamwambia, mbona waliambiwa alikuwa Marekani? Huyu hapa anasema hapo ndio kashinda goli moja msimu mzima, akatuzimia simu, sijui angekuwa kinara wa magoli ingekuwaje. Huyu hapa anasema bro, tulia usiwashtue, wapo busy na magoma. Anasema huyu simkubaligi, lakini nyingi anaonekanaga anaongea fact sana. Hiyo ndio maana halisi ya legend bro. Na kukubali sana soon na ku unfollow. Huyu hapa anasema na hao wanaomuuliza Kibu wanataka nini? Yaani mimi Kibu angepewa thank you kwangu ingekuwa sherehe tu. Anasema endeleeni kuwa busy na mzee Magoma. Anasema yani kama mimi nalipia kila kitu, lakini Kibu na Aishi Manula hata sijui wako wapi, nisaidieni kujua. Sasa kama Kibu hapatikani na pesa kapewa, mlitaka Simba watoe jibu gani? Nyie subirini hata mwakani akiwasha simu atatujibu vipi pesa yetu ya usajili. Huyo anasema wao si wamesema ubaya ubwela, basi ibaki hivyo. Anasema nyie ndio wachambuzi maandazi. Sasa hivi United iko kwenye pre-season na kuna wachezaji hawajafika na hawajashiriki hata mchezo wa kwanza. Timu imesema saa ngapi? Mbona mnatulisha matanga pole sana. Anasema na ana kagoli kamoja na kulinga juu da, ila Kibu anafanya tuliofuga rasta tuonekane wote hatuna akili. Jambo dogo mnalifanya kubwa, kisa tu mmekosa mada maredioni. Mchezaji kashashindikana kumzidi Zuena. Please, na kuomba Edo usiwashtue, waache wajae kwenye mfumo, hawataamini watakavyokandwa hawa mikia. Anasema well said. Anasema Pacome yupo kwao, unataka taarifa gani hasa? Anasema ongea wewe legend, labda watakuelewa, maana hawa wachezaji wamekuwa utadhani ni biashara kwamba haitakiwi kuwekwa hadharani. Huyu hapa anasema fakti, sisi kama makolo tumeridhika hivyo hivyo. Haya, anasema huyu mchezaji anakuwa kama golden digger, waambie asinyee kambi, vipimo hugoma sometimes. Anasema tatizo makolo hawajielewi, acha wafichwe tu, wao wanachojua ni ubaya ubwela tu. Hata asiporudi sisi hatuna shida kaka, tuko tizi mazee, yeye endelee tu na likizo yake ya uzazi. Anasema usitupangie, haikuhusu, hatujalalamika. Anasema mashabiki gani kuulizia mchezaji alipo, mtu mwenyewe Kibu Okay. Wewe anasema Oscar leo hajakununulia bia Genius, sasa umeandika kitu sensitive mno. Anasema ubaya ubwela ndio maana leo pendwa, wacha ibaki hivyo. Anasema legendary Gift Fred pia mashabiki na wanachama wanapaswa kujua yuko wapi, anafanya nini. Huyu hapa anasema tusamehe tusamehe, mtu magoli ana goli moja tumwangaikie wa nini? Ni nguvu kibao, akili kisoda. Mashabiki bana. Haya, huyu hapa anasema uko sahihi kabisa, mashabiki tunapunjwa taarifa. Anasema ukweli mtupu, yani miaka hii bado kuna mambo yanafanywa gizani. Wanataka wafanye surprise Simba Day kitasa kitashuka saizi anakula lonja kwa Messi. Taarifa wameshapewa, alikuwa Marekani, alivyorudi pasi yake ilikuwa imejaa, anashughulikia hilo ili ajiunge na wenzie basi, au mnataka taarifa gani nyingine? Huyu hapa anasema Makolo wanajua Edo anawasema wao tu kuhusu Kibu Dennis, ila hata sisi wananchi hatujaambiwa chochote na klabu kuhusu Pacome. Okay. Anasema kupewa uraia na kupitia shwa. Sema kwa hiyo wewe nani, mbona unataka tuanze? Okay. Anasema natamani Kibu aondoke kama chama tupumzike walao. Anasema umeongea neno kubwa sana bro. Msemaji wao ni hodari sana kuisemea Yanga kuliko Simba, na sasa amekuwa msemaji wa Magoma. Anasema hiyo ndiyo maana halisi ya ubaya ubwela. Sawa, hii ndiyo maana halisi ya ubaya ubwela eti okay. Anasema wanangu Edo hujambo, hizi janja janja ndio nataka ziwepo pale Jangwani. Kuna peji ya mzee Magoma Yanga imecomment hivyo. Anasema mshaambiwa hapatikani kwenye simu, alafu mnataka mwambie yuko wapi, mtafuteni kwao. Anasema Makolo wakazie hapo hapo mpaka mashabiki wapoteane. Anasema nao wameyatimba sasa, Kibu D wa nini kwenye timu yeye yenye malengo kweli? Mpira umebadilika, leo hii Kibu anasumbua Simba. Anauliza hivyo. Anasema hapokei simu zao, message ajibu. Anasema when the legend speak shut up and listen. Anasema waje wajae kwenye kwa Mkapa. Anasema sisi kama mashabiki tunajua mwanetu yupo mzungu Marekani. Haya, anasema mashabiki hatuna shida ya kujua hata akipotelea huko huko. Wachambuzi kama mna shida naye mpeni kipindi achambue. Sawa, comment zimekuwa nyingi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Kibu Dennis, mchezaji kutokea pale Simba Sport Club. Kila mtu akiwa na lake na watu hawajui yuko wapi na ni kwa nini inatokea hivi. Kwa upande wako wewe, what's your comment? Tuachie hapo, usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.